Dalali Michael nazidi kuwashirikisha mbele yenu. Hili ni eneo ambalo linauzwa. Eneo hili linapatikana Kinyerezi Bonyokwa, mtaa Kisiwani. Hili eneo lina ukubwa wa square mita 2000 na bei ni milioni 170, lakini pia mazungumzo kidogo yapo. Eneo limezungukwa na huduma zote za kijamii, umeme upo, maji yapo na lina barabara mbili kubwa kabisa za mitaa, na hapa nitakupeleka katika barabara ya pili ili uweze kujionea. Hii ni barabara ya kwanza. Neighborhood iko vizuri kabisa kama unavyoona, na ni kilomita 1 tu kutoka barabara ya lami mpaka kufika hapa katika hili eneo mtaa wa Kisiwani Bonyokwa. Kwa hiyo mnakaribishwa sana wateja, mfike hapa mje mkague site, tuweze kukaa mezani tuzungumze. Eneo hili linafaa kujenga apartment pamoja na nyumba za kuishi. Kwa hiyo unakaribishwa sana mteja, ufike hapa uje ukague hii site. Hii ni barabara ya kwanza na ninakupeleka katika barabara ya pili ili uweze kujionea vizuri zaidi. Lakini pia kabla sijaenda, umeme ni huo hapo kama unavyoona nguzo ya umeme na tayari ndani ya eneo kuna kijumba cha vyumba viwili, sebule, choo pamoja na jiko kipo ndani yake kama kishikio cha eneo. Kwa hiyo hapa nakupeleka barabara ya pili ili wewe uweze kujionea vizuri zaidi. Na hawa ndio majirani. Umeona eh? Barabara ya kwanza ni hii, majirani wake ndio hawa unayowaona hapa. Hawa ndio majirani. Kwa hiyo nakupeleka kule kwenye upande wa pili ili uweze kwenda kujionea vizuri zaidi. Twende upande wa pili. Yes, na hapa ndio nimekuja upande wa pili wa barabara nyingine ya pili ndio hii. Kama unavyoona eneo hili asilimia kubwa lipo tambarare, na pia majirani kama unavyoona, majirani wameshiba kabisa. Majirani wapo vizuri. Na hapa nakupeleka upande wa juu pale ili uweze kujionea vizuri zaidi. Kwa hiyo nyumba yenyewe tulikuwa tunaizungumzia ndio hiyo hapo, yenye vyumba viwili vya kulala, sebule, choo pamoja na jiko, umeme upo pamoja na maji. Na hapa tunakwenda mwisho wa eneo. Mwanzo wa eneo ni kwenye ile fence, na huko tunaelekea mwisho wa eneo ili uweze kujionea vizuri zaidi. Eneo letu ni hili hapa tunalolizungumzia, lakini ili eneo pia ni lizuri sana. Mauziano hapa ni serikali ya mtaa, bado halijapimwa, lakini lina urahisi sana wa kupimwa kwa sababu ni eneo ambalo limezungukwa na makazi ya watu na majirani pia baadhi wamepima. Kwa hiyo eneo letu linaishia hapa katika hii nguzo. Hiyo ndo neighborhood. Barabara ya kule niliyokuwepo mwanzo ilikuwa ndo ile pale. Umeona eh? Kule ndio kwenye barabara ya pili na kile kijumba ndio kile pale. Na hii ndio barabara nyingine ya pili. Hii barabara inasonga kwenda huku na huku unaelekea katika kiwanja. Kwa hiyo karibuni sana wateja wangu. Nitazidi kuwaletea vitu vizuri kabisa kutoka Kinyerezi, Bonyokwa, mtaa Kisiwani. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.